Kwa jina la Baba, amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunatambua kwamba siku ya kuzaliwa kwake mwanao katika mwili imekaribia. Tunakuomba ili neno wako Yesu Kristo Bwana wetu, aliyekubali kutoa mwili kwake yeye Bikira Maria na kukaa kwetu, atufanyie rehema sisi watumishi wako tusiostahili, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Malaki. Bwana Mungu asema, angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafula. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Bwana yu mwema na mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ee Imanueli, mfalme na mwanasheria wetu, njoo ukatuokoe. Ee Bwana Mungu wetu.
Haleluya,
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili
Takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane, wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamii zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyokumwita. Akataka kibao, akaandika juu ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Hapo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo. Mtoto huyu atakuwa ni wa namna gani? Wapendwa ndugu zangu, Mheshimiwa sana Baba Kaimu Rekta na msaidizi wako Baba Spirituale, Baba Padri mfungishaji, katibu wa askofu, mapadri wote na mafrateli tulioko huku madhabahuni, lakini kipekee huko wako mama zetu watawa wako wakfu, nanyi ndugu zangu mafrateli mnaoelekea kwenye kilele cha mfungo wenu, lakini pia mashemasi watarajiwa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii tunapoelekea mwisho wa mafungo yetu, lakini pia mwisho wa kipindi chetu cha kuitwa mafrateli na mwisho wa mengi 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 mengi, lakini ni mwanzo pia. Mwisho wa mengi ni mwanzo wa mengi pia, sivyo? Napenda tafakari yetu hii ya somo hili la jioni, ikiwa ni siku mbili tu kabla ya adhimisho la sherehe za Noeli, tuingie katika adhimisho hili tukiwa na malengo mawili, na moja ni wazo unaloliona katika tafakari ya jioni hii ya leo ya adhimisho la misa. La kwanza, tulipanga misa hii ya jioni katika mazingira haya, mahali hapa na mkusanyiko huu, kwanza tukilenga kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyoifikia, lakini tunamshukuru Mungu kwa kufanya hili jukumu ambalo liko mbele yetu salama la mfungo. Tunamshukuru Mungu. Tunaweza kuorodhesha na mengine mengi mengi, lakini basi toshe kusema hayo ambayo yanaonekana kwa uwazi kabisa. Hilo ni la kwanza. Lakini adhimisho la misa hii tunaosali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukiwa na uwakilishi wa kutosha wa walimu na walezi wetu hapa na mafrateli na mama zetu na dada zetu watawa pamoja na ninyi wenyewe, ni ushuhuda wa wazi kabisa kwamba Toka huko jimboni, uaskofuni, lakini pia tukiwakilisha baraza zima la maaskofu Katoliki Tanzania, jumuiya yetu ya seminari, jumuiya ya watawa hapa ambao ni majirani zetu na tunafanya shughuli kwa pamoja na tunashirikiana vizuri, na wengine wengi, kuwatakieni ninyi matashi mema. Tunawatakieni kila lililo jema katika hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili ya kanisa la Mungu, sivyo? Hayo ndiyo mambo mawili ambayo napenda niyaeleze wazi katika adhimisho la misa. Lakini la tatu ni wazo kuu ambalo mimi limenigusa au naguswa nalo zaidi katika tafakari ya liturujia neno la Mungu jioni hii ya leo. Kati ya mengi ambayo yapo, lakini hatuwezi kuzungumza yote kwa siku moja tukayamaliza. Na mimi nimeona kati ya mengi mawazo ambayo yanapatikana katika liturujia neno la Mungu, moja kubwa ambalo mimi limenigusa ni wazo la subira. Ndugu zangu wapendwa, kama tunavyojua kipindi cha Majilio pia, mbali na wazo la tafakari ya leo, lakini pamoja na mengi pia ni kipindi ambacho kinatuweka tayari na kinatuandaa, kikituwekea mazingira ya kujilea kuwa watu wa subira. Subira. Na kuna msemo unasema subira huvuta heri, au unasemaje? Subira. Kwa nini nasema subira? Tumesikia kile kilichosema katika somo la kwanza na tumesikia kile kilichosema katika somo la pili, somo la Injili. Waisraeli kwa miaka na miaka walisikiliza maaguzi kwamba atakuja kuzaliwa Masiha, atakuja kuzaliwa mkombozi. Walisubiri, si ndivyo? Na leo tumewasikia Elizabeti, Zakaria na Maria, na hata huko siku za nyuma pia tumesikia katika masomo yaliyoendelea kusomwa na wengine wametajwa wakina Yosefu, nao ni kati ya waliosikia habari hizi njema za unabii kwamba atazaliwa Mwokozi Masiha. Wamekuwa wakisubiri. Bila shaka na sisi tulipoanza safari yetu ya maisha kuanzia seminari ndogo, kwa wale walioanza seminari ndogo, kwa wale walioanza kuanzia nyumba ya malezi, kwa wale walioanza kuanzia falsafa. Sijui kama kuna wengine wamekuja Kipalapala moja kwa moja bila falsafa. Nasi tuliposikia ile sauti ya Mungu tumekuwa tukisubiri. Sasa wazo hili la subira pia linakuja wakati mwafaka, hasa katika ulimwengu huu wa leo wa sayansi na teknolojia, ulimwengu huu wa leo ambao umegubikwa na usasa na maendeleo, lakini pia na mazingira yake, ambayo wakati mwingine mazingira yake hayo na nyakati zenyewe hizi zinatupeleka peleka katika mwelekeo, katika namna za kuona kwamba kama subira tena sio kitu kinacholeta heri. Watu wa umri wangu, mimi sio mzee sana kama mnavyoniona lakini watu wa umri wangu na walio juu zaidi ya umri wangu, basi walau tumeshuhudia hizo nyakati ambazo labda zilikuwa tayari zingeweza kutamkwa kwamba ni za usasa na maendeleo, lakini sidhani kama zilikuwa rasmi za usasa na maendeleo, kwa sababu tunaweza kuona zile tofauti. Tumepita katika nyakati ambazo kuagiza barua hapa hapo tu Tanzania labda ingetumia mwezi mzima, sijui Dar es Salaam, sijui Songea, maana unaandika barua kutoka huko kijiji cha Chemchemi huko, au sisi tuna vijiji vizuri sana kule kwetu nilikozaliwa, kuna Poza Moyo, Kazaroho, Imara Upina, vijiji vizuri sana Poza Moyo, vijiji unaona vijiji vinavyolia vizuri. Wewe uandike barua mpaka itoke huko Imara Upina au Poza Moyo huko, iende katani, iende tarafani, iende wilayani, ije hapa mkoani, ndio ianze kuchambuliwa, alafu tena iende kwenye mkoa mwingine ichambuliwe, igonge muhuri, alafu mpaka ikamfikia yule mtu, alafu naye ajibu. Ah, ndugu yangu, mwezi umefika, sivyo?
Lakini ona hii hali ya sasa katika mawasiliano ya simu janja tulizonazo, mawasiliano ya simu kwa njia ya barua pepe, Instagram, Facebook, sivyo? Papo kwa papo, sivyo? Kwa hiyo ukiona zile tofauti, na sisi ni mashahidi sasa hivi, unaona hata katika familia zetu kule nyumbani, kuna mtu akipigiwa simu hata akiwa anakula anatoka muda wa chakula. Sasa ukija kumkuta yule mtu ambaye alikuwa anaandika barua inasubiri mpaka mwezi, ukimwambia huyu avumilie, nani ameshazoea eti? Lakini huyu amezoea mazingira ya papo kwa papo. Yaani anaona ni ugumu, inabidi tu hapo hapo yuko anakula eti atoe simu ayamalize hapo. Lakini inawezekana kuvumilia. Sasa tunapoendelea ni mazingira ambayo yanaweza kutujengea utamaduni tusiwe na subira eti. Si nyinyi wenzangu mnaonaje? Ni tafakari hiyo ambayo inanijia kichwani. Hizo ni nyakati ambazo barabara zilikuwa mbovu mno jamani, mtu asiwaambie. Kwa hiyo magari hata yanapopishana yanapishana kwa uangalifu. Na gari likiwa njiani na tope na vumbi na makorongo, hata anayetaka kumpita, kwanza makorongo tu yanaweza yakamfanya yamzuie asimpite mtu kwa wakati huo, hata kama ana haraka, asubiri mpaka barabara itakapokuwa na unafuu, sivyo? Sasa hivi lami, sio lami kila kona. Nyie ni mashahidi, ukienda pale mjini, nyie wenyewe na ujanja wenu mnaogopa kugongwa nyie na magari. Unashangaa tu pikipiki imepita pap, bajaji mahali ilipopita wewe mwenyewe ungeogopa. Kwa mimi nisingeweza kupita hapo. Haraka, tuna haraka. Tunataka kupitana, tunataka kuharakisha. Hata baadaye anayekupita ukimuuliza alikuwa anawahi nini, hakuna. Habari hizi zinaweza kuwa na athari kubwa katika maisha yetu. Sijui hata kati yetu kama inawezekana wengine tumeshaanza kuambia watu watuite mashemasi. Subiri. Lakini sivyo. Mimi natumaini sisi tulikuwa tunasubiri. Eti jamani, tulikuwa tunasubiri. Lakini nataka kusema kwamba hata maandiko matakatifu ya leo, hasa somo la Injili, hata majina ya wenzetu hawa waliotajwa yenyewe yanaashiria hayo mazingira na huo utamaduni wa subira. Hata majina tu labda tukiyataja hapo leo, yametajwa majina ya Elizabeth, Zakaria na Yohane. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema neno Elizabeth kwa Kiebrania maana yake Mungu ameapa. Na nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Padre Nada, mfundishaji wetu, hivi karibuni. Kuna vitabu viwili ameandika vya majina, majina ya kiume na majina ya kike, si ndio? Basi niliposoma kwenye jina la Elizabeth, ameandika Elizabeth maana yake ni kiapo cha Mungu. Lakini Zakaria maana yake Mungu amekumbuka. Bila shaka amekumbuka alicho hapa, si ndio? Bila shaka amekumbuka alicho ahidi, sivyo? Na Yohane maana yake Mungu ameona. Mungu amenipendelea. Labda Mungu ameona na amependelea ile ile ahadi aliyoiahidi iweze kutekelezwa. Kwenu pia mnaweza kuwa wakina Yohane wa leo, kwamba Mungu ameona, Mungu amewapendelea na ameiona ile ahadi aliyoahidi, ule mpango mzima alioandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu katika maisha uweze kwenda kama alivyopanga. Tubaki na matumaini hayo na tudumu katika sala tukiyaomba hayo, na ndiyo tunayowatakia. Ni wazi tumekuwa muda wote tunaitwa mafrateli mpaka sasa, kabla ya yale majina yetu ya asili, na baadaye kwa neema za Mungu tutaitwa mashemasi, afu baadaye hayo majina mengine hayo yale ya asili ambayo nayo yana maana, sivyo? Ni siku hizi tu ndio tumeingia kwenye shida. Mnaenda huko mtapewa daraja la ushemasi, muendelee kuwa wasimamizi wazuri wa matakatifu. Tuone ule wema na utakatifu hata wa majina. Majina yetu haya yamekuwa na maana. Wengine tumekuwa tukipewa majina ambayo ama yanaeleza kipindi fulani, labda ni kipindi cha furaha, kipindi cha neema, kipindi cha njaa, kipindi cha vita, yanakuwa yanaeleza mazingira fulani. Na wengine labda ni ya ukoo.
Na kadha wa kadha. Sasa siku hizi nyinyi wenyewe ni mashahidi. Muona wazazi wengine mtu anamuita jina lake Junior, ukimuuliza unajua maana yake? Hajui. Mwingine baba anamuita mtoto wake exactly. Naambia exactly. Maana yake ni sijui. Wanaweza kuwapata majina wanamuziki leo. Unaweza kashangaa mtu anamuita mtoto wake Diamond, Diamond Platinum au Zuchu na kadhalika na kadhalika. Basi hayo yote ni wajibu wetu, tutaenda kuyasimamia hayo. Tunawaombea kila neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwasindikize katika hayo mema, hayo matakatifu tunayotarajia, tumekuwa tukiyachuchumia, ambayo tunaahidi imekuwa ni, tunaamini imekuwa ni ahadi ya Mungu na sehemu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu huyu aliyewaumba na aliyewachagua azidi kuwabariki, na kama alivyowaandalia hayo mema yote azidi kuwajalia kwa kadiri ya mpango wake. Tumsifu Yesu Kristo. Sala ya kuiombea Tanzania. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa kutujalia nchi nzuri ya Tanzania. Mwaka 2025 katika nchi yetu tumekuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Kutokana na uchaguzi huo, kwa masikitiko makubwa tumeshuhudia sehemu za nchi yetu zikiingia katika vurugu zilizosababisha baadhi ya watu kuuawa, kupotea, kuteswa, kuumizwa, kupoteza mali zao na hata wengine kuathirika kisaikolojia. E Mungu Baba, tunawaombea uponyaji wale walioathirika kimwili, kiroho na kisaikolojia. Uwape faraja na uponyaji wa ndani wote waliopoteza wapendwa wao, mali zao, waliopata ulemavu na wale wote ambao hawakupata nafasi ya kuwazika wapendwa wao. Tunawaombea pia wote waliouawa katika vurugu hizo pumziko la milele. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba ujalie nchi yetu viongozi wema na waadilifu watakaoliongoza taifa letu kuishi tunu za haki, usawa, umoja, upendo, ukweli, amani na wenye kujali ustawi wa watu wote kimwili na kiroho. Kwako Mungu iwe sifa na utukufu milele na milele. Amen. Bikira Maria, mkingiwa wa dhambi ya asili, mlinzi wa taifa letu la Tanzania,
Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana, pia nafsi zetu tukamtolee Bwana ili azibarikie. Mali zetu zote tumpelekee Bwana, tunamuomba azitakase ziwe safi sana. Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana, pia nafsi zetu tukamtolee Bwana ili azibarikie. Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana, pia nafsi zetu tukamtolee Bwana ili azibarikie. Kazi ya mikono yetu tunamtolea Bwana, ili iwe shukrani kwake Mungu muumba wetu. Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana, pia nafsi zetu tukamtolee Bwana ili azibarikie. Tupeleke Yeye ndiye Muumba na anatupenda sisi, wajibu wetu siku zote tumtumikie. Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, sadaka hii iliyotuletea utimilifu wa ibada za kimungu iwe kwetu upatanisho kamili nawe, ili tupate kuadhimisha kwa mioyo iliyotakaswa kuzaliwa kwake mkombozi wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Hosana juu mbinguni, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana,
Tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na Askofu wetu Mkuu Protas Rugambwa na msaidizi Josaphat Bududu na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Roho ya Kristo nitakase.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanitishe. Ee Yesu mwema, usikilize, katika mabanda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe.
Ee Bwana, tukishashibishwa kwa kipaji cha chakula cha mbinguni, upende kutujalia amani yako, nasi tustahili kumlaki mwanao mpenzi anayekuja, tukiwa na taa zinazowaka, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.